Bana, hali ilivyo huko Marekani, unajua sasa hivi watu wengi wamekuwa interested sana kuona kwamba Vanessa Mdee anaendeleaje na maisha yake yanaendaje. Yote hiyo ni baada ya Rotimi na Vanessa Mdee kusemekana kutokuwa katika maelewano mazuri, lakini sasa hivi mambo yanaonekana yapo shwari kabisa, na hizi hapa ni videos ambazo moja kwa moja ametupostia Vanessa Mdee zikimuonesha anaelekea airport akimsindikiza mpenzi wake aweze kuendelea na majukumu ya hapa na pale, na hadi sasa hivi inasemekana kwamba Vanessa Mdee pamoja na Rotimi kwa mwezi mmoja wanaweza wakutane mara mbili au mara moja kutokana na ubize pamoja na ratiba ya Rotimi ilivyokuwa ngumu zaidi. Mfano, alirudi nyumbani kwake siku ya juzi hapo na amekaa siku mbili tu, na leo hii Rotimi anaondoka anaelekea sehemu nyingine kabisa kwenye shughuli za kazi na mambo kama hayo. Sasa bana, Vanessa Mdee ameshare na sisi videos zinaonyesha watoto wake namna ambavyo wamehuzunika pale ambapo Rotimi anaondoka, na inasemekana kwamba watoto hawa walilia usiku mzima na walitamani sana waendelee kuishi na baba yao hapo, lakini ndo hivyo Rotimi anaondoka na anaelekea kufanya majukumu yake huko na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanasema hiyo yote ni kwa sababu tu ya pesa, yani Rotimi hawezi kutulia sehemu moja kwa sababu anatafuta pesa, hivyo Vanessa Mdee itabidi tu aweze kuwa na moyo wa uvumilivu sana. Unajua sasa hivi Vanessa Mdee hana kazi yoyote, shughuli yake kubwa kabisa ni kulea watoto wake, hivyo mara nyingi sana anakuwepo mule ndani na kwenye shughuli za pesa na nini, yote hiyo ipo juu ya Rotimi. E bana, angalia video hizi watoto hawa walipokuwa na sura za msononeko na wakihuzunika sana baada ya kumwona kwamba Rotimi anaondoka anaenda kwenye shughuli zake za hapa na pale, na hapo kurudi hatujajua atarudi March au Aprili, mimi nawe bado hatujajua, lakini ndo hivyo, ni mtu ambaye anasafiri sana. E bana, angalia vizuri kabisa hiyo video na utaandika komenti yako hapo chini. Asante sana na uwe na siku njema.